Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutoa tamko zito mara baada ya TFF, Tanzania Football Federation, chama kinachosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, kushindwa kuwaalika Yanga Sports Club siku ya jana katika mkoa wa Arusha, ambapo siku ya jana tuliweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF pamoja na rais wa shirikisho hilo ambaye rais huyu anafahamika kwa jina la Pitso Motsepe, ambapo siku ya jana walikuwa wakizindua mashindano mapya, mashindano ya African Super League, ambapo kwa upande mwingine mashindano haya yatakuwa ni mashindano makubwa, mashindano ambayo yanaanzishwa kwa ajili ya kuzisaidia timu kukua kiuchumi, kwa sababu ifahamike bingwa wa mashindano haya atakwenda kulipwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ni sawasawa na bilioni 233 fedha taslim za Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi mbalimbali kutokea duniani katika kona zote, hadi rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Infantino naye pia aliweza kuhudhuria mkutano huo, na kupitia Tanzania tumeweza kumshuhudia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia akiambatana na waziri mkuu waliweza kuhudhuria shughuli hiyo, kwa sababu ni shughuli ambayo imewakutanisha watu mashuhuri katika mpira wa miguu duniani. Kwa upande mwingine, shughuli kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuzindua mashindano mapya ya African Super League, ambapo mashindano hayo yataanza kutimua vumbi mwakani mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo kwa upande mwingine mashindano haya lengo lake kabisa ni kuvisaidia vilabu kupata fedha na kukuza soka la Kiafrika. Kwa upande mwingine mashindano haya kanuni zake ni kwamba yatakwenda kujumuisha vilabu 24 na vilabu hivi vitacheza katika mfumo wa makundi matatu, kwa sababu kila kundi litakuwa na timu 8 8, kwa hiyo tutapata 24. Alafu mara baada ya hapo timu 16 zitaweza kufuzu hatua ya 16 bora. Baada ya hapo itakuja 8 bora, nusu fainali, na mara baada hapo itapigwa fainali. Kwa hiyo ni mashindano makubwa. Kwa upande wa Tanzania ni timu moja tu ambayo imeweza kuchaguliwa katika orodha ya vilabu 24 na hisi nyingine ni Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuonekana katika mkutano ule, hapa tukienda kumwongelea mwanamama Barbara Gonzalez ambaye aliweza kuambatana na Chico miongoni mwa watu ambao wanahusika na mass media katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, pamoja na meneja habari Ahmed Ally. Kwa upande wa Yanga Sports Club, wao pia wameweza kutoa tamko zito. Kwa nini shughuli ya kimpira kama hiyo viongozi wa Yanga Sports Club wasialikwe? Kupitia kwa Simon Patrick, kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: hatujajua kilichotokea, kwa nini hatujaalikwa katika mkutano wa CAF, lakini tunafurahi kuona mkutano huo umefanyikia Tanzania na utakuwa umeonyesha utalii wetu. Hatujui sababu za kwa nini hatujaalikwa, lakini tunavyojua CAF wanatoa mialiko kupitia mashirikisho ya soka nchini. Tunaamini TFF ni taasisi kubwa na inafanya kazi vizuri, lakini kiukweli tuliamini kuwepo, lakini hatujui kwa nini hatujaalikwa, ila tumefuatilia mkutano katika runinga. Imetolewa na Simon Patrick, kaimu mtendaji mkuu. Maneno haya akiyafunguka siku ya leo mara baada ya klabu ya soka ya Yanga viongozi wake kushindwa kuhudhuria mkutano huu kwa sababu viongozi wa Simba Barbara aliweza kuonekana pamoja na meneja habari hapa tukienda kumwongelea bwana Ahmed Ally. Lakini kwa mujibu wa Ahmed Ally yameweza kufunguka na kusema kwamba wao Simba wameenda kama wadau tu na hawajaalikwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine mambo ni mengi, muda ni mchache, ngoja tusubirie tuone nini ambacho TFF watakuja kulisema katika sakata hili. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na viongozi wa Yanga kushindwa kuhudhuria mkutano mkuu uliofanyika kule jijini Arusha wa kimichezo. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.